Sisi tunazungumzia Gulfstream. Amen. Ndani yake. Haleluya. Filipo ambaye alishakuwa na Yesu na kwa hiyo anayo majibu kuhusu maswali yote ambayo watu wanasiri wa kuendea, kwa sababu majibu ya maswali unayo, na kama ikikuelemea waambie la Mungu, ataona shuhuda mwenyewe, atasikia shuhuda, alafu atamtukuza Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Nathanieli alipokuja kwa Yesu, mkumbuke Yesu alichokifanya. Yesu akaanza kumwambia Nathanieli maisha yake. Unaleta mtu anakaa mahali hapa, hapa anasikia neno linaendelea, anasikia mambo yake, anaanza kuzungumza naye kwa sasa, huyu jamaa ameenda kuambia, amenikaribisha hapa, ameenda kumwambia mchungaji ili mchungaji anihubiri mimi. Unaelewa? Anambia subiri, hiyo ni trailer, hujaona kitu. Ona neno linakushughulikia. Maana Yesu alimwambia Nathanieli, Nathanieli, nilikuona hata kabla hujaja kuitwa na Filipo, ulikuwa umekaa chini ya ule mti. Mungu akasema, wewe umenionaje? Ulinijuaje? Hiyo ni staili nyingine. Amen yani. Hiyo ni staili nyingine. Unasema mambo ya mtu, mtu anaanza kutafuta, pastor umeyajuaje? Nani aliyekuambia? Sihitaji kuambiwa na mtu. Tunaye Roho wa Mungu ambaye anakujua wewe ndani nje. Haleluya. Kumwambia mtu tu njoo, ufanye nini? Uone. Kuanzia sasa hautaongea kitotototo. Utaongea kikubwa katika jina la Yesu Kristo. Nasema utaongea kikubwa katika jina la Yesu Kristo. Utakuwa na neno kwa ajili ya watu walioko huko nje. Mungu amekupendelea, amekupa power, anakutuma sasa na agizo. Lazima hakikisha unamshirikisha mtu mwingine habari za Kristo. Unapotoka mahali hapa, iwe njaa yako. Usitoke hapa alafu unakuja Jumapili peke yako. Huo ni uchoyo na hautaona kiwango kingine. Hakikisha kila Jumapili. Yaani hii katika wiki hapa anasema njoo twende kanisani. Muombe. Maana dini zimekamata nini? Watu. Nathanieli alikuwa anajua maandiko, wanajua maandiko, unaelewa? Lakini yupo mwanaume wa wanaume. Yuko ambaye ndio maandiko yenyewe. Yuko ambaye ni mkuu kuliko dini zao na ufalme wao. Nathanieli alikuwa na dini yake, lakini hapa Filipo anakwenda anamwambia njoo umuone hapa. Huyu ndio ameandikwa katika maandiko. Mwambie mtu aje amuone Mungu hapa, aje akutane na Yesu mahali hapa. Amen. Atoke kwenye fahamu zake ambazo hazina maana, aje akutane na Mungu aliye hai. Muda ni mfupi, lazima tukomboe nini? Wakati. Simama mahali ulipo.